Usalama Daktari Raymond Omollo imeanzisha shughuli ya kusajili walinzi wa usalama binafsi nchini. Hii ni baada ya kuzindua mamlaka ya udhibiti wa usalama binafsi katika juhudi za kuimarisha usalama na uwajibikaji katika sekta ya usalama nchini. Stanley Lugalia na anatupa ripoti kwa kina.
Katibu Raymond Omollo anadai kuwa lengo la mpango huo ni kuanzisha utawala wa wazi wa usimamizi utakaorahisisha shughuli za kampuni husika na haki za mabawabu.
First, I want to appreciate the leadership of the Private Security Regulatory Authority, led by Bwana Fazul, and the players in the private security sector, not just to ensure that everything to do with security is properly in place, but to have a number of you graduate having undergone a training based on a curriculum that has been developed by yourselves, of course, in conjunction with the government. It is a new level that we are taking the private security matters to.
Baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, walinzi watakaofuzu watapata nambari za usajili ya kipekee za utumishi kwa ajili ya utambulisho rahisi na kutambuliwa na wananchi, pamoja na leseni za kufanya kazi nchini na ughaibuni.
It's another huge step forward in our reform agenda for the private security sector, which remains a critical cog in the larger national security framework. As you are all aware, this journey took a significant turn a few weeks ago when we launched a standardized training curriculum for our private security guards. The enhancement of regulations and standards within this sector not only ensures the safety and well-being of our citizens, but also contributes significantly to the overall stability and resilience of our nation.